Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Bi Khadija Bakari, amesema udhalilishaji wa aina mbalimbali unaojitokeza ikiwemo mimba za umri mdogo, unyanyasaji wa kijinsia na ubakaji kwa watoto chini ya umri wa miaka 17, lakini jamii imekuwa kimya katika kupambana navyo.
Ni suala ambalo linaumiza vichwa vya wananchi, wazazi, serikali, jamii kwa jumla kila uchao. Ni suala ambalo kwa bahati mbaya sana limekithiri katika nchi yetu, na waathirika wakubwa, mkikubaliana na mimi, ni sisi wakina mama.
Akizungumza katika kongamano la Shirikisho la Vyuo Vikuu na Taasisi za Elimu ya Juu Zanzibar, amesema mara nyingi udhalilishaji unaotokea katika ngazi ya familia na kushindwa kuripotiwa kutokana na kuona muhali.
Tunaona kwamba kwa kuwapa hawa taaluma na elimu hii, imani yangu kwamba hili litapungua kwa kiasi kikubwa ama kwa kasi kubwa, kwa sababu vitendo vya udhalilishaji wa wanawake na watoto haviwakumbi wanafunzi wa vyuo vikuu tu, bali hata wanafunzi wa sekondari nao pia ni wahanga wakubwa sana.
Washiriki wa kongamano hilo wameelezea jinsi wanavyoguswa na vitendo hivyo, kwani vimekuwa vinawajengea hofu hususan wanapokuwa katika shughuli zao za masomo.
Masuala mazima ya jinsia ikiwemo kwenye masuala ya udhalilishaji kwa upande wa watoto, jinsi gani wanakuwa affected na masuala haya, na pia jinsi gani serikali ama taasisi tofauti zinakuwa zinachukua juhudi juu ya kupambana na suala hili.
Kuna mambo tofauti yanatokea ambayo yanakuwa ni ya kikatili kwa wanajamii, kwa mfano kuhusu masuala ya ubakaji, ulawiti na mambo mengine. Kwa hiyo nimeweza kujua kwamba ni njia gani naweza kufanya ili kuepuka, pia jamii inatakiwa ifanye nini ili kutokomeza huo uzalishaji wa kijinsia pamoja na mimba za utotoni.
Nikiripoti mimi ni Hamisi Mohamed, ZBC.